一部発生しております。
Tukio hili ulionalo hapa lilishuhudiwa na watazamaji wengi ndani na nje ya Japan, ambapo ni mlipuko wa injini ya roketi iliyosababisha moto mkubwa katika kituo cha anga cha Tanegashima kusini magharibi mwa Japan. Shirika la anga la Japan JAXA lilikumbwa na tukio hili la moto mkubwa uliozuka Jumanne ya Novemba 26 katika kituo chake cha majaribio ya roketi kilichopo mkoani Kagoshima, ambapo moto huo ulianza wakati wa jaribio la injini ya roketi ya aina ya Epsilon S, na hata hivyo hakuna majeruhi walioripotiwa kufikia hivi sasa, na uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea. Kulingana na JAXA, jaribio hili lilianza saa 2:30 asubuhi kwa saa za Japan, na baada ya sekunde 30 mlipuko mkubwa uliotokea, ambapo katika video ya tukio hilo ilionyesha moshi mweupe na miale ya moto vikiongezeka kutoka kwenye eneo la majaribio, huku vipande kutoka kwenye roketi hiyo vikichomoka na kurushwa baharini kutokana na mlipuko huo. Ripoti za awali zinaeleza kuwa moto huu ulizuka kwenye injini ya roketi iliyokuwa kwenye jukwaa la usawa wa kuruka, ambapo miale ya moto ilionekana mara tu baada ya jaribio la kwanza, na vyombo vya habari vilikuwa umbali wa takribani mita 600 kutoka eneo la tukio, lakini hakuna athari zilizoripotiwa upande huo. Hii si mara ya kwanza kwa JAXA kukutana na changamoto katika programu zake za roketi, ambapo mwezi Februari mwaka huu shirika hilo lilizindua kwa mafanikio roketi yake mpya H3 ambayo imekuwa ikilinganishwa na Falcon 9 ya SpaceX. Hata hivyo, moto wa sasa ni pigo lingine kwa juhudi za maendeleo ya teknolojia ya anga ya Japan. Roketi kubwa ya Japan ya H3 ilifeli katika kurushwa kwake kwa mara ya kwanza mnamo Februari mwaka 2023, lakini tangu wakati huo imefanya safari tatu mfululizo za mafanikio hivi karibuni mapema Novemba. Juhudi za kuzima moto na uchunguzi wa kiufundi zinaendelea, huku JAXA ikiahidi kutoa taarifa zaidi pindi chanzo cha tukio hilo kitakapobainika, na shirika hilo lina matumaini ya kurejea haraka katika harakati zake za utafiti na uvumbuzi. Hizi ni ripoti kimataifa. Mimi ni Regina Baltazari.